Salama salama, amani amani sana. Mimi nashukuru kama kawaida.
Kama kawaida
Mimi nashukuru sana Hersi Said kunisajilia kosi bora pale. Yaani umeona hata burudani inakuja. Mimi namshukuru sana Mungu amwendelee kumweka.
Ghalib
Yaani aendelee kumpa maisha marefu.
Said Mohamed.
Bosi ambaye ana makando kando.
Ghalib Said.
Tunamshukuru na Haji Manara kuja Yanga. Alikuwa kule, alikuwa anapotea. Kule alikuwa anapotea. Unaona sasa hivi kitu kinatoka. Tumemkodia mabao sawa.
Yanga tunanenepa.
Wanamlinda. Namuomba Hersi Said akae na wale makocha aongee nao pale mbele. Pale mbele bado nataka magoli.
kwenye ufungaji.
Kwani ufungaji hivyo na mastrika hao achana kukata na mastrika watatu. Kwa nini tukose magoli? Piga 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 magoli. Ila mimi nachomuomba bosi wangu endelee kukaa na mabosi, makocha azungumze nao, wachezaji azungumze nao. Umeona? Tunamshukuru sana kwa usajili aliotuletea. Umeona? Yuko vizuri. Hivi Faisal yule unafikiri tunamuuza kwa shilingi ngapi? Faisal Toto.
Sikiza.
Faisal Toto anastahili achezee Barcelona.
Kabisa.
Anastahili kuchezea Ulaya. Basi Faisal Toto ni mtu wa kwanza kwenda Barcelona. Anastahili kuchezea Ulaya.
Sikiza.
Mashabiki wa Yanga hamkuridhika na matokeo kusema kwa goli moja.
Matokeo sisi tumeridhika nayo.
Sikiza.
Ila kwenye umaliziaji
Idadi ya magoli iongezeke.
hii idadi ya magoli iongezeke. Tuna mafodi watatu, kuna Makambo, kuna Mayele, kuna Yakuba.
Mayele.
Kwa nini tuwashindwa kufunga?
Sikiza mzee baba.
Kwa nini?
Sikiza mzee baba.
Alafu marefa wachezeshe fair. Marefa wanatumiza.
Refa leo karibu.
Acheni bana.
Marefa anatumiza sana. Kakata magoli mawili.
Sikiza mzee baba. Sikiza mzee baba.
Magoli mawili ya wazi.
Kisomi, sikiza, kisomi.
Ila hilo sisi tunaumia watu wa Yanga, wasitufanyie hivyo.
Sikiza kisomi. Sikiza kisomi, sikiza.
Hata wewe ulikuwa uwanjani mwandishi wa habari ungemulika uangalie.
Sikiza. Sikiza, sikiza kisomi na kizazi.
Wanatumiza magoli mawili.
Sikiza kisomi na kizazi.
Saidi sisi tunamshukuru kwa uwekezaji alioweka, ila marefa anatumiza sisi na management. Kama unamkumbuka ile management yule ndo alichezesha Tanga, kaja katumiza na huku. Sio vizuri.
Mimi nasemaje?
Tunatoa hela zetu tunakuja kuangalia burudani.
Kucheza Bundesliga.
Hivyo sio vizuri.
Kisomi, sikiza. Kisomi na kizazi. Tunamshukuru cha kwanza GSM Ghalib Mohamed Said.
Kabisa.
Yaani sikiza GSM, wherever you are my guy, big up. Tunakurespect kinoma wana Yanga na tutazidi kuheshimu wana Yanga. Haitaweza, sikiza, haitaweza kutokea mtu kama wewe wana Yanga, tunakuheshimu sana, tunakupenda. Kwa haya maswali haya ambayo nakwambia kwamba wana Yanga eti oh, tunataka kupiga magoli matano, mzee, uwe ni mpira. Wao wenyewe wamejiandaa mzee, unajua that's a football my guy. Wao wenyewe wapinzani wetu wenyewe wamejiandaa mzee. Tuwezi kwenda pale ukasema Yanga sasa tunataka tupige mtu goli 5 mzee.
Na football haipo.
Kwani sikiza, football haiko hivyo mzee. Kama unategemea hivyo, kama unategemea mwana Yanga wewe eti sisi kila game tupige mtu 5, tupige mtu 6, ase hama Yanga, wewe sio mwana Yanga na hujui mpira. Mimi nakwambia ukweli, hujui mpira. Mpira leo unafungwa, kesho unashinda. Ushanielewa? Cha muhimu sisi tumeshukuru pointi 3. GSM, GSM forever you are. Asante.
Baba, mimi na furaha sana. Furaha nilikuwa nimeangalia hii Yanga inayo perform leo ndio niliokuwa nimeizungumza. Ujio wa Makambo umeleta mabaraka nyingi, ndio wamekuja kina Mayele, kina Dijuma, kina wengi kabisa ambao sasa hivi mpaka kuna Morocco wote wana perform vizuri. Angalia ile combination jinsi walivyokuwa wanashambulia. Yaani wana uwezo wa kupiga chenga kuanzia golini kwao mpaka goli la mpinzani. Huu ni uwezo mkubwa sana. Point yangu ni nini? Nasema kwa upande wa ufungaji, mara nyingi sana mipira ilikuwa inakwenda juu na wengine wanapiga chenga nyingi. Hapana, unapojiona uko ndani ya boksi au uko ndani ya 18 huna sababu ya kufanya maamuzi makubwa mara sana. Fanya maamuzi ya haraka. Unaona, kwa mfano Yakubu angepiga chenga ya kwanza, ya pili angefunga, angescore. Yeye alikuwa ni magoli, lakini alikuwa anapiga chenga ya kwanza, ya pili na ongeza ya tatu. Hii imeigharimu timu yetu kutokuongeza magoli. Haya, tuje kwa Makambo. Makambo naye katika kucheza kwake akaja akafinyia sana upande wa kushoto.
Kitu ambacho ilitunyang'anya ushindi. Kwa hiyo inatakiwa afinye sana upande wa kulia ili akifanya yale maamuzi yake yalete matunda. Kwa upande wa beki nawapongeza. Kwa upande wa midfield zote zilikuwa ziko vizuri. Mpaka forward nao walikuwa wanaelewana. Mimi nimependa sana mchezo wa leo. Kwa upande wa magoli tumekosa mengi, ni kwa sababu mengine yamefanywa sio magoli na kati ni magoli. Wengine watasema tulipi goli, wengine sio goli. Kwa mimi niseme magoli tufunga. Ule uwezo ulioonyesha leo tunaweza kumtia mtu goli 10 hapa hapa. Anakufa mtu goli 10 utakuja kusikia. Tunakosa 7 6 5 anakufa hapa hapa uwanjani. Tena hizi timu ambazo zinajiona kwamba ni timu kubwa. Kwa nini? Inacheza kwa hali, wachezaji wanacheza kwa hali, wanajituma sana. Mimi nimependa sana ile performance kwa kweli. Yaani nimeona kila mmoja uwezo wake mmoja mmoja, nikagundua kwamba Yanga ina timu kubwa sana hapa Tanzania. Tunatakiwa tujivune kabisa kwa wakati huu tuko nao. Na ili kombe tunaelekea kwenda kulichukua kwa sababu tunaonyesha dalili zote kwamba tunapoelekea, na maana bado mechi nyingi zinatukabili mbele. Ndio maana nasema tunaelekea, lakini kifupi kiperformance niseme anavyosema udogo kwamba tunakwenda kulichukua kwa sababu ya uwezo unaonyeshwa uwanjani sio wa kawaida. Naheshimu sana maamuzi yenu.
Bwana, shukrani bro.
Asante kwa.
Asante sana.
Hizi ni mbio za kwenda kuchukua ubingwa na Yanga ndio hii, na tutahakikisha kila mchezo tunapata point iwe moja au tatu. Kwa hiyo ligi ni ndefu. Mimi nasema kihivyo, sisi tuko vizuri, nimeridhika na mpira leo.
Sisi mmepata nafasi nyingi sana lakini hazikuzaa mabao, lakini pia nyingine mnaonekana kama kulalamikia offside ambazo zilikuwa zikipatikana. Sasa mashabiki, hii mnaizungumziaje kwa upande wenu?
Nataka nikwambie tu kwamba katika nafasi tulizokuwa tunazitafuta ni point ya kupata point. Kwa nafasi tulizokosa zingejumuika kama tu kusherehesha, lakini tumepata goli moja ambalo limetupa pointi zote tatu. Kwa hiyo mimi nasema jamani, wanayanga wote tunafurahi. Tulikuwa tuna shida sana msimu uliopita, hatukuwa na timu ambayo ina uwezo wa kuamua matokeo. Tumechukua pointi tatu na timu yetu si ni nzuri. Kwa timu yangu inavyocheza, kuna mtu atakuja kupigwa 9 hapa kwa Mkapa. Na nawaambieni ukweli. Tunajipanga kwa mechi zinazokuja mbele ambazo tutacheza za ligi. Tuhakikisha tunapata pointi tatu. Zimebaki mechi 13 mzunguko wa kwanza, zote zitakuwa point. Tunamshukuru Mungu. Yeah.
Ushindi wa bao moja, lakini mashabiki wengi ambao nilikuwa nikizungumza nao mchana kabla ya mechi walidhania kwamba leo Yanga wangeweza kuibuka na magoli mengi zaidi tofauti na hili moja ambalo limepatikana hapa.
Hayo ni maneno ya mashabiki. Maneno ya mashabiki. Hata mimi ukinifuatilia huwa nasema napiga 6 kila mechi. Lakini uwanjani ukiingia inabaki sasa kwa wachezaji. Sisi tunakaa jukwani, hatuhusiki mle ndani, umeona? Mashabiki tunakuwa jukwani, wachezaji tunawaachia sasa wapambane na makocha. Mbabe atapatikana. Yanga ni mbabe katika michezo miwili jamani. Tujipongeze kwanza. Pigeni kelele mashabiki wa Yanga. Tumeshinda. Huu mwanzo.
Hili leo Yanga wamecheza mpira, wamepiga pira biliani au pira nini?
Mimi nakwambia Yanga leo tumepiga pasi kama 45,500, 45,600, nimehesabu mwenyewe. 45,600. Bangala peke yake kapiga pasi 786. Ukimwangalia Aucho amepiga pasi 1280. Kwa hiyo mimi nakwambia kwa mchezaji peke yake kupiga pasi 1200. Hii ni ishara nzuri ya kwamba sisi ndio mabingwa msimu huu. Hakuna mtu wa kutuzuia. Mimi nakwambia tutatangaza ubingwa.